Ya, niulize swali hili kuanzia kwa wenye mamlaka, wenye vyeo, hadi kwa wahubiri, washirika, watu mbalimbali ambao mnapita na kucomment kwenye chaneli zetu. Niulize swali hili. Mchungaji au mhubiri haruhusiwi kuongea kuhusu vitu anavyoonewa, yeye sio raia. Haruhusiwi kutoa maoni kwamba jamani, umeme huku unakatakata, yeye sio raia wa nchi. Yaani ukishakuwa mchungaji unakuwa wewe sio raia wa nchi hiyo, unakuwa wewe ni mhamiaji haramu, unakuwa ni wewe, unakuwa kwa maana umeme unavyokata wewe nyumbani kwako unakuwa haukati. Ukishakuwa mchungaji wewe unakuwa uko kwenye kundi gani? Unajua mimi nafahamu viko vyombo ambavyo vinaheshimika, yaani kwa mfano line ya umeme ambayo inakuwa inapita kwenda kwenye kambi ya jeshi, always sio rahisi kukuta umeme unakatika. Siku moja nianza kujiuliza swali, hivi umeme unavyokata hivi na Ikulu unakata? Sema Ikulu hata ukikata pale kuna majenereta automatiki. Kajiuliza tena umeme unavyokata hivi na maeneo kama hospitali ya Muhimbili unakata? Lakini ni umeme ambao Magufuli aliwahi kuweko, haukuwa unakatakata hivi. Ni umeme ambao bwawa la Mtera ile hilo Magufuli aliwahi kuongea kwamba kumbe alikuwa anafungua maji. Ni umeme ambao Magufuli alivyokuwepo alijaribu kujenga bwawa la Nyerere ambalo ilikuwa inasadikika mwaka 2021 mwezi wa 11 inabidi lianze kufanya kazi. Lakini sasa siku zinaenda, siku zinaenda, siku zinaenda. Ni treni ya umeme ambayo siku zinaenda, siku zinaenda. Kwa wenye akili timamu tunafahamu kwamba kwa vyote vile kuna maslahi ya vigogo fulani katika hivyo vitu. Ziko maslahi za vigogo au wataje siwajui, nachokijua tu ni kwamba lazima kuna maslahi zao. Kwa sababu inakuwaje alikuweko mtawala fulani hapa nyuma tu kidogo alikuwa anasema mambo yatakuwa, mambo yatafanikiwa, vitu vitakuwa hivi, tutajenga kwa fedha zetu, nchi hii ni nchi tajiri. Lakini baadaye kaja mtawala mwingine, nchi hii hatuna hela, hazina zimeisha, kopa bilioni hizi kujenga madarasa, kujenga vyoo. Maneno haya ni maneno ya hatari sana, lakini tukiongea tutakufa, tusipoongea tutakufa. Tena tusipoongea tutakufa tukiwa tumechoka, tumechakaa sana, tumepigwa na tozo pande zote. Nachosema hapa ni kwamba Mchungaji Mbarikiwa yaliyomkuta yote mpaka sasa, kinachoonekana ni kana kwamba alikuwa anaongea dhidi ya dhuluma mbalimbali ambazo zinaendelea kwenye mamlaka, au alikuwa anaongea kuhusu corona. Sijajua, lakini nadhani serikali zetu ni serikali zinazosimamia sana makusudi ya wazungu. Ndio maana sasa karibia kwenye kila clip nitakayokuwa naongea, nitakuwa naongea jambo hili kwamba ombea sana Mungu atawale ndani ya Tanzania. Ombea sana Mungu. Mungu sio dini fulani, sio Ukristo. Ombea sana Mungu atawale. Ombea sana haki ishinde. Hapa tulipo, haki za binadamu sasa ni haki za wazungu. Ndio maana kuwa shoga ndio haki za binadamu. Kuwa shoga, kuwa msagaji, mapenzi jinsia moja ndio haki za binadamu. Kuzini na wanyama ndio haki za binadamu hizo. Lakini kuwa mcha Mungu, kuita Mungu, kutaja Mungu, hiyo sio haki za binadamu. Sasa kijumla ninachoweza nikasema ni kwamba hapa tulipo tuko eneo baya zaidi. Tuko eneo baya zaidi. Na ikiwa sisi tunaojaribu kuongea ongea kidogo kuhusu haki tutaondolewa, basi wewe jua dunia iko karibu na kupotea. Wewe jua tu hivyo. Dunia iko karibu na kupotea na kuzama, kwa sababu wahubiri tulionao sasa ni wahubiri manyumbu, ni wahubiri ambao makosa yanaendelea kwenye jamii hawaongei chochote. Biblia hii wakati mwingine watu au wahubiri au manabii walikuwa hawaongei yanayoendelea kwenye jamii kwa sababu yalikuwa ni mema, lakini likitokea baya walikuwa wanaongea. Ndio maana Daudi ameandika Zaburi, amesema wenye haki wanione na wafurahi. Daudi aliandika Zaburi, ndio mmoja kati ya wafalme aliyeongoza kwa haki. Israeli ilistawi, Israeli ilistawi, Israeli ilikuwa na utulivu. Lakini Daudi huyo huyo kuna mahali alifanya kosa, nabii wa Mungu alienda kumwambia. Kwa hiyo haina maana tuwe tu ni watu ambao makosa yanafanywa, wewe hauongei chochote kwa sababu wewe ni mwoga fulani. Hauongei chochote kwa sababu ya uoga wako ulionao juu ya mambo hayo yanayoendelea, au kujua kwamba kwa vyote vile utapata hatari au hasara namna moja au nyingine. Mimi nikwambie, njia ya imani haijapita hapo. Njia ya imani haijapita hapo. Njia ya imani imepita kwenye kusema kila ulilotakiwa useme, kusema kila ulilotakiwa useme, hata kama lina hatari, kurekebisha kila ulilotakiwa urekebishe. Sio hawa manabii zetu ambao mtu akiwa ana cheo fulani, ana nafasi fulani na mambo kama hayo, basi yeye hata akifanya kosa hazungumzii chochote, hakuna ambaye anamkosoa, hakuna ambaye, hapana, sio hivyo. Njia ya imani haiko hivyo, njia ya imani haiko hivyo, haijawahi kuwa hivyo hata siku moja, haijawahi kuwa hivyo hata siku moja. Sasa mimi nikwambie tu kwamba mhubiri anayo haki ya kuongea makosa mbalimbali na machukizo yanayoendelea kwenye jamii, kwa kuwa na yeye ni sehemu yale makosa, ni sehemu, yaani naye anaumia. Anaumia. Ezekiel 3:17, mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi wa nyumba ya Israeli, basi sikia neno hili litokalo katika kinywa changu, ukawape maonyo haya yatokayo kwangu. Nimwambiapo mtu mbaya, hakika utakufa, wewe usimpe maonyo, wala husemi na mbaya, hakika utakufa. Wewe usimpe maonyo wala husemi na huyo mtu mbaya, ili kumwonya kusudi aache njia yake mbaya, na huyo mtu mbaya na kujiokoa roho yake. Mtu huyo mbaya atakufa katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mkononi mwako. Lakini ukimwonya mtu mbaya, wala yeye hauachi ubaya wake wala njia yake mbaya, atakufa katika uovu wake, bali wewe utajiokoa roho yako. Tena mtu mwenye haki aiachapo haki yake na kutenda uovu, nami nikiweka kikwazo mbele yake, atakufa, kwa sababu hukumuonya, atakufa katika uovu wake, wala matendo yake ya haki aliyoyatenda hayatakumbukwa, lakini damu yake itaitaka mkononi mwako. Bali ukimwonya mwenye haki kwamba yule mwenye haki asitende dhambi, tena ikiwa yeye hatendi dhambi, hakika ataishi, kwa sababu alikubali maonyo, nawe umejiokoa roho yako. Mabaya mbalimbali yanavyoendelea kwenye jamii, mwenye haki lazima aongee, huu ni ubaya, huu ni ubaya, kwa sababu na yeye anakuwa anaumia kwenye ubaya, lakini pia anaongea ili na yeye mwenyewe ajiokoe, asiwe damu ya mtu mwovu isiwe juu yake, damu ya mtu mwovu isiwe juu yake, damu ya mtu atendaye mabaya isiwe juu yake. Lakini vyovyote vile, wejua ya kwamba tutazidi kuongea sana juu ya dhuluma mbalimbali na namna mbalimbali za uonevu zinazokuwa zinaendelea kwenye jamii yetu, na vyovyote vile iwe hayo yataongeza madhara na madhila zaidi kwenye miili yetu, kwenye maisha yetu. Hatuna njia nyingine ya kuwa salama isipokuwa ni njia ya kuongea tena na tena na tena, kuongea, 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 hata kama hawatasikiliza, lakini mtu mbaya tutamwambia unakoelekea ni kubaya, unakofanya ni kubaya, ufalme wako utaanguka, ufalme wako hautoshi. Kristo awe pamoja nawe kwa jina la Yesu.